Ali, tukiachana na mchezo, Bernard Morrison bado imekuwa kama kigugumizi hivi, haonekani kwenye benchi wala
Yaani haiwezekani dakika 90 zimeisha hapa. Swali lako la pili wewe limhusishe mtu ambaye hayupo. Hii mechi amecheza Aziz Ki kiwango kikubwa sana. Hii mechi amecheza Kennedy Musonda, leo umemuona kiwango kikubwa sana. Juma Shabani kiwango kikubwa sana. Wote hao shekhe, wewe ukakosa swali ukaenda kwa mtu ambaye hata benchi hakukaa kweli. Yaani maswali ya mpira yameisha leo.
Tuzungumzie goalkeeping clean sheet, nafikiri so far ya tatu mfululizo.
Sio ya tatu mfululizo. Usibadilishe ajenda. Ni clean sheet ya 13 msimu huu. Usema hata unazipunguza.
Mfululizo.
Ni ya 13 msimu huu clean sheet ya Djigui Diarra.
Yeah.
Mpaka amesahau namna mtu akifungwa anafungwaje. Kiukweli amesahau. Clean sheet ya 13. Sasa kama 13 unafikiri anafika hapa?
Nani wako?
Anayefuatia hapa ana 9. Sasa hizi 9 hizi kuna watu hawaelewani wenyewe. Kuna watu takwimu zao mtu kacheza dakika nusu anamwekea 10, hawa wamegoma. Ngoja gundua kwa nini sisi hawapost msimamo wa clean sheet. Kwa sababu wa pili clean sheet hazielewi clean sheet zake. Kama ni 10 au 9 wanabishana wenyewe. Hii mechi iliyocheza dakika nusu tumuongeze clean sheet au vipi? Kwa hiyo Diarra akasema hapana, tumalize hata mimi niongeze gap. Kwa hiyo sasa hivi zile 10 waweke tu, hakuna shida. Wamuongezee hiyo moja alicheza dakika 5, muongezee iwe clean sheet nyingine. Na hata kama yeye
anajaribu kusogea sogea
hata kama pia wakatembelea Bunju mazoezini akifanya wamuongezee nyingine ya 11.
hadi za mazoezi
Hadi mazoezini yani Diarra msimu ana masiala kabisa na clean sheet mzee.
Ali, kiufundi nadhani Namungo alikuwa rahisi kiasi gani? Kwa sababu tunaamini kwenye mechi hizi za mwisho kwa namna ambavyo ligi inavyokwenda na mazingira ya mechi zilivyokuwa ngumu, unajiandaa namna gani kwenda kuwakabili Namungo ambao kwenye hali ya wanakuja ni miongoni mwa timu ambazo zinawapa ushindani sana?
Namungo hawajakuwa rahisi leo. Ila Young Africans imekuwa bora leo dhidi ya Namungo. Namungo akifuata takwimu zao ukifuatilia mzunguko wa pili imepata matokeo mazuri mengi ugenini kuliko nyumbani kwao. Kwa hiyo wakiwa ugenini Namungo ni timu ngumu kuliko. Ila leo wamekutana na timu bora. Wamekutana na timu inayoongoza ligi, timu yenye kiwango bora kabisa. Na hii Yanga hii shekhe, unajua sisi kifurushi chetu cha furaha kinaendelea muda wote. Kuna watu kwenye ligi hii kifurushi chao cha furaha ni cha masaa 24 tu.
Cha kwenu unlimited.
Sisi ni unlimited bundle, unafurahia tu ukiwa Yanga. Lakini kuna watu masaa 24 furaha inapungua. Zikibakia point 3 wanakuja. Ushaona baskeli ya kununulia visu unapokuwa? Kelele nyingi afu kutoka kuchungulia dirisha unakuta iko hapo nje hapo.
Mkoro FC
Lakini ukiwa ndani kelele nyingi kwa, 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 vipi kumbe watu wananoa visu nje. Sasa ni unlimited. Tukicheza si kesho yake game point 6 huzuni inarudi. Kina Zuena hao.
Sawa, mmeshinda lakini hamjatetema leo. Furaha iko pale pale ama?
Kwa nazo kuhakikisha anapata goli lake la 16 na kuifikia idadi ya magoli aliyofunga msimu uliopita. Kwenye football unaweza kuwa na mechi nzuri usipate bao. Ame create nafasi, amepambana, amekosa nafasi clear 1v1 na Dida. Haimaanishi kwamba alikuwa na mchezo mbaya. Kwenye football inatokea. Even the greatest Lionel Messi kuna mechi anaingiaga, ana miss chance, anaondoka bila goli. Kwa hiyo sisi tunapima performance ya timu nzima na tulichofanikiwa kupata kwenye dakika 90. Tumepata alama 3 na clean sheet na performance yetu inazidi kupanda. Yaani sasa hivi timu ukiangalia, najua watu Tunisia wanafuatilia. Wakiangalia hii timu wataona kama unaelewa Kama unajua Yanga kidogo inachanganya watu. Tulivyocheza na EF na Ruvu na leo tofauti. Unaelewa? Kwa hiyo lazima kidogo wavuruge vuruge wabaya wako, yani hawaelewi. Fullback ya kushoto ya Yanga nani? Kibwana au Lomalisa? Kwa hiyo wakienda kujiandaa na mchezo Tunisia wanakuwa hawaelewi watampanga nani? Kibwana au Lomalisa?
tena na Mamadu
Ndio sisi tunavyowachanganya. Mama Dumbia huyu kamtaja Dumbia hapa. Hayupo hapa. Kwa hiyo tunawachanganya changanya. Kwa hiyo sisi performance yetu ni ya timu kwa ujumla na tunachoachieve kwenye dakika 90.
Sawa, Ali, hatuwezi kuacha kuzungumza juu ya Bernard Morrison. Yuko wapi? Haonekani.
Tulivyozindua ile application ya Yanga haikuwa lengo kwa mashabiki tu peke yao kusoma. Hata waandishi wa habari mnakuwa mpitie pale msome taarifa alafu ndo mje muulize maswali.
taandishi apitie hawa hawajaona jinsi ya kulipia,
Leo tumepandisha taarifa majeraha ya Bernard Morrison na Abu Twalib Mshery. Mmefuatilia?
hawajaona jinsi ya kulipia, hawajalipia, Hawajalipia.
Hamna hata mmoja aliyefuatilia. Siwezi kulijibu hilo swali. Sasa tulitoka hapa, download app ya Yanga, pakua utapata pale.
Sisi tunahitaji visual.
Visual wakati sisi tunaandika story kaka, ungekuwa umesoma pale.
Tunahitaji content ya visual kutoka kwa msemaji.
Shapa taarifa
Umesoma?
Tuna haki ya kujua.
Bernard yuko wapi?
Haki, una haki.
Tuna haki Fabe, tuna haki kama
Hapana kaka. Hapana kaka. Huyu ameliweka vibaya. Amesema ana haki.
sio haki
Haki ya msingi tumeshaweka kwenye vitandao rasmi ya klabu. Mmesoma?
Sauti.
Sauti ni muhimu. Mmesoma story kwenye app?
Kuna mwingine hawezi kusoma, anataka kusikia.
Au tuweke maandishi usome tena?
Hamjanijibu swali. Nyie waandishi mmesoma?
Kuna mwingine hawezi kusoma, anataka kusikia sauti
Tuweke maandishi uwasomee tena.
Na kuelewa hoja yako.
ya Ali.
Nyie mmesoma story kwenye app ya Morrison leo?
Uwasomee tena.
Ali. Kuna mwingine
Hamjaisoma. Sawa. Basi tuichukue kama challenge. Mwe mnapitia application ya Yanga, mnasoma taarifa, mnajulisha watu. Morrison bwana, tumetoa taarifa yake leo. Ame majeraha yake ya groin, nasema majeraha ya nyonga, atakuwa nje ya kipindi cha miezi miwili kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa na daktari wa club baada ya kufanya vipimo vikubwa. Miezi miwili atakuwa nje. Abu Twalib Mshery atakuwa nje ya kipindi cha miezi mitatu. Lakini Mshery taarifa yake tumesema atasafiri na timu kuelekea Tunisia kwa sababu anatakiwa afanyiwe operation. Kwa operation yake itafanyika Tunisia. Kwa utasafiri naye hapa siku ya Jumanne kuelekea Tunis, wakati wenzao wakiendelea na mchezo, yeye ataingia kwenye chumba cha daktari kwa ajili ya kupata matibabu.
Maelezo ya ziada yapo.
Kwa hiyo hizo ndio taarifa za wachezaji wetu wawili ambao hamjawaona na wanaendelea na ratiba zao za matibabu. Nkane ameanza recovery taratibu, anarudi. Aucho nafikiri mmemuona leo 90 minutes amemaliza vizuri. Kwa hiyo tunao wawili tu ambao sasa ndio wametumia muda mrefu kurudi. Morrison miezi miwili, Mshery itakuwa miezi mitatu.
Morrison atatibiwa Tanzania ama ataondoka?
Jeraha lake ni tofauti kidogo na Mshery. Mshery yeye amehitajika kufanyiwa upasuaji na ndio maana klabu ikatafuta mahala pazuri, daktari wa fitness wa Young Africans akashauri huyu tukamfanyie upasuaji Tunisia, ndio maana amekwenda. Morrison majeraha yake yanatibika hapa hapa Tanzania na amebakia hapa, ataendelea kutibiwa, akishakuwa sawa atajoin kwenye timu vizuri.
Ali kiufundi.